Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natambua uwepo wa mawaziri wenzangu kutoka Tanzania, but I also acknowledge the presence of my fellow ministers from PAP member states. Natambua uwepo wa mabalozi na viongozi mbalimbali wanaowakilisha nchi zao hapa nchini. Mheshimiwa Rais, natambua uwepo wa manaibu waziri, uwepo wa wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge wakiongozwa na kamati ya kudumu ya miundombinu, uwepo wa wabunge wenzangu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa wa mkoa wa Arusha wakiongozwa na mbunge mwenyeji ndugu Mrisho Gambo na wenzake. Natambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa PAP, wa UPU, lakini natambua uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa dini, wananchi wa Arusha, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kwa unyenyekevu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa afya na uhai na kuruhusu kukutana hapa siku ya leo na kutuwezesha sote kuwa na afya njema na kushuhudia tukio hili la kihistoria kwa nchi yetu lakini na bara la Afrika. Mheshimiwa Rais, karibu Arusha, na mkuu wa mkoa ametukaribisha. Mheshimiwa Rais, nilikuja Arusha tarehe 30 wakati natoka Dodoma, nikiwa njiani katibu mkuu akanitumia mkeka. Nilipoona mkeka nikamwambia dereva simama kidogo. Nikaongeza AC ya gari. Nikaanza kusoma mpaka mwisho. Nikaona nimetoboa. Nikaangalia naibu wangu naye katoboa. Katibu mkuu na naibu katibu mkuu katoboa. Mheshimiwa Rais, nimesimama kwa unyenyekevu mkubwa kukushukuru sana kwa kutuamini mimi na wenzangu. Asante kwa kutupa heshima na imani na dhamana ya kuendelea kuongoza sekta hizi. Nataka nikuhakikishie kwa niaba ya wenzangu, tutatimiza ndoto zako na wazao wa Tanzania na hatutakuangusha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa jengo la Umoja wa Posta Afrika. Najua nia yako ya kuja, tumeahirisha mara kadhaa ili mradi upate nafasi. Kwetu hii ni heshima kubwa sana umetupa, hasa ukizingatia uwepo wa majukumu mengi mengine, lakini ukaona uridhie kuwa mgeni rasmi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunajua umetoka Zanzibar kwenye tukio kubwa, tukadhani umechoka, lakini jana nilipokuona airport nikakuona una nguvu, una tabasamu, una furaha. Rais, umeiheshimisha sekta yetu na wizara yetu na bara letu la Afrika. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Posta Afrika ambao uliundwa tarehe 18 Januari 1980, miaka 43 iliyopita. Tanzania ilijitolea kuwa mwenyeji wa makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika. Uamuzi huo wa Tanzania ulifuatia uamuzi wa mkutano wa 35 wa mawaziri wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU uliofanyika hapa jijini Arusha. Mheshimiwa Rais, serikali imetimiza wajibu wake wa kuwezesha upatikanaji wa kiwanja hiki na kukikabidhi kwa PAP kwa ajili ya kujenga ofisi za kudumu za makao makuu ya PAP. Na zimejengwa ofisi nzuri zenye heshima na hadhi ya PAP. Baada ya serikali kukabidhi kiwanja hiki kwa sekretariat ya PAP, ilionekana ipo haja ya kufanya ujenzi wa jengo hili kuwa wa kimkakati, na ndipo PAP na TCRA walipoingia makubaliano. Serikali kupitia mkono wake wa TCRA wakaingia makubaliano na PAP ya kuwa na joint venture agreement. Leo tunashuhudia uwekezaji mkubwa uliofanyika hapa ambao unauzindua na kuweka historia ya aina yake ya kutimiza ndoto za baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Rais, kuwashukuru sana TCRA kwa kazi nzuri mliofanya ya kusimamia na kujenga jengo hili. Lakini PAP na timu nzima iliyofanya kazi usiku na mchana kuhakikisha ujenzi unakamilika na shughuli ya leo, Mheshimiwa Rais, inafanyika kwa ufanisi unaouona. Lakini Mheshimiwa Rais, kipekee naomba niwashukuru Arusha Gymkhana Club kwa kukubali kumega sehemu ya eneo lao ambalo halikuwa sehemu ya kiwanja hichi kwa ajili ya kujenga barabara ya kuingia kwenye jengo hili na hivyo kuongeza thamani ya jengo letu. Arusha Gymkhana Club, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na mazungumzo nao, wakanipa ombi nilifikishe mbele yako na naomba nilifikishe. Arusha Gymkhana Club wameomba ukiwaridhia waanzishe mashindano ya gofu ya Afrika kwa kushirikiana na PAP na Posta ya Tanzania kwa jina lako, kwa heshima ya jina lako. Wanaomba uwaridhie, na tunadhani kwetu sisi itakuwa ni kumbukumbu ya namna walivyotoa eneo lao kuongeza thamani ya makao makuu ya PAP kwa eneo letu. Mheshimiwa Rais, naomba nifikishe ombi hili, ukiridhia tutawaambia watajipanga, tutasimamia yapatikane mashindano ya gofu yatakayoleta bara la Afrika hapa kwa jina la Posta, lakini kwa heshima yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hafla hii ya uzinduzi itakuwa kilele cha kikao cha 41 cha Baraza la Utawala la PAP ambalo mijadala yake ilijikita kwenye dhana ya kuhamasisha mabadiliko ya sekta ya posta Afrika ili kuimarisha uchumi wa kisasa na kidigitali. Sekta ya posta huwezesha shughuli za kibiashara, kijamii na kiuchumi miongoni mwa mataifa duniani lakini na bara la Afrika kupitia majukwaa ya kidigitali, huku ikithibitisha jukumu lake la uwezeshaji wa uchumi wa kidigitali. Na Mheshimiwa Rais, nakushukuru, umepita umeona mageuzi tuliyofanya kwenye posta ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, mimi na mawaziri wenzangu kutoka nchi wanachama tunaongoza sekta hii, daima tutazihamasisha serikali zetu kupitia sekretarieti ya PAP kuweka vipaumbele na kuendeleza ubunifu utakaochochea maendeleo ya sekta hii ili kutoa huduma bora na kubadilisha taswira kwa nia ya kuimarisha sekta ya posta Afrika. Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwamba chini ya uongozi wako mahiri wenye busara na maono, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweza kunufaika kutokana na mwingiliano na nchi wanachama ikiwemo wataalamu wa kimataifa ambao wamekusanyika hapa kwa ajili ya tukio hili muhimu. Katika siku mbili zilizopita, Mheshimiwa Rais, tumekuwa na vikao vya mazungumzo na jukwaa kwa watoa huduma, wadhibiti wa huduma na washirika kutoka sekta binafsi. Jana, Mheshimiwa Rais, pamoja na waheshimiwa mawaziri wenzangu, tulikuwa na jukwaa la pamoja lililolenga matarajio yetu ya kisera. Tulipata fursa ya kusikiliza wataalamu wa sekta na kujifunza kutokana na uzoefu wa wadau mbalimbali wa sekta ya posta kutoka Afrika na duniani kote. Matokeo ya mashirikiano na mikutano yetu yanaashiria mustakabali mzuri wa sekta hii ambao unapaswa kuleta ahueni kubwa kwa wananchi wetu, kwani utawezesha kuhudumiwa vyema katika maeneo ya ushirikishwaji wa kifedha, kuwezesha biashara, huduma za serikali na biashara mtandao. Mheshimiwa Rais, napenda kukuhakikishia kuwa nitaendelea kushirikiana na ndugu zangu waheshimiwa mawaziri kutoka nchi wanachama kuwezesha maendeleo ya huduma za posta kwa kuziongoza mamlaka za udhibiti kuendelea kusimamia na kufanya tathmini ili kusaidia na kuboresha na kuilea sekta hii ya posta ambayo ni ya muhimu katika maisha ya binadamu. Katika kufanikisha lengo hili, kama serikali tutaendelea kuimarisha njia za ushiriki wa sekta binafsi kupitia ushirikiano na mashirika yetu. Hii itatusaidia kutumia fursa zinazojitokeza za maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika bara letu kama vile shughuli za kilimo, uvuvi, maendeleo ya miundombinu, afya, elimu, madini na shughuli nyingine. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa bara la Afrika lina kila kitu, kila kitu kinachohitajika kwa bara hili kuendelea, ni wakati sasa wa bara hili kufanya biashara kati ya nchi zetu ndani ya bara la Afrika. Njia thabiti na sahihi ya bara kujikomboa kiuchumi ni kwa bara hili kushikamana na kufanya biashara kati yetu. Hatuna sababu kabisa, Mheshimiwa Rais, ya kuendelea kupeleka utajiri wa rasilimali za bara hili nje ya bara la Afrika. Tukishikamana inawezekana. Na Posta Afrika tupo tayari kuwezesha kuongezeka kwa kiwango cha biashara kati ya nchi za bara hili la Afrika. Kama kupitia Posta, Mheshimiwa Rais, tuliwezesha ukombozi wa bara la Afrika kisiasa, kupitia Posta tunaweza kuwezesha ukombozi wa bara la Afrika kiuchumi. Dhamira ipo, uwezo upo, mazingira yanaruhusu na sababu za kufanya hivyo zipo. Inawezekana ikiwa kila mmoja wetu atatimiza wajibu wake. Mheshimiwa Rais, kabla sijamaliza, napenda kukujulisha kuwa katika kuweka kumbukumbu ya jengo hili muhimu, Shirika la Posta Tanzania kwa kushirikiana na PAP limechapisha stempu maalumu inayoonyesha jengo na vivutio vya nchi yetu. Aidha, nchi za Algeria, Misri, Morocco, Nigeria, Senegal na Zimbabwe nazo zimechapisha stamp ambazo zote utazizindua leo kama ishara ya kuanza rasmi kwa matumizi yake. Mheshimiwa Rais, hivyo sasa ninakuomba utufanyie kazi ya kwanza ukiwa umeketi hapo hapo na watu wengine wote wakiwa wameketi kwenye maeneo yao, utuzindulie stamp ambazo kuzizindua kwake kutaashiria kuanza matumizi yake. Mheshimiwa Rais, utabonyeza kitufe, tutaangalia video za stamp hizo kama ishara ya uzinduzi wake. Mheshimiwa Rais, karibu sasa tuzindulie ukiwa umeketi hapo hapo.